Katika kitabu changu nimejaribu kuandika na kueleza kwamba kwanza, ili tuweze kuondoa ama kupunguza tatizo la ajira, manake ni lazima kuipa chapuo ya kiasi kikubwa sekta binafsi, kwa sababu ndiyo inayoajiri watu wengi. Lakini pia kwa sababu watu wetu wengi wako katika sekta isiyo rasmi, manake ni lazima tuwasaidie waweze kutambulika, waweze kufahamika, waweze kukua na kustawi kama ambavyo title ya kitabu inasema. Sasa kilichonisukuma kuandika kitabu ni kwanza kushare uzoefu wangu nilioupata kwa kipindi cha miaka 20 ya kufanya biashara, kushare yale niliyojifunza binafsi, lakini nimejaribu pia kuzungumzia mambo ambayo wajasiriamali wengine mbalimbali wa Kitanzania na nje ya Tanzania, namna ambavyo waliweza kuanza na kuweza kukuza biashara zao na taasisi zao. Wengi ambao wanatamani kuanzisha miradi na biashara, wakitazama baadhi ya taasisi kubwa wanazoziona leo, wanaweza kudhani kwamba zilianza kwa huo ukubwa wanaouona, lakini ukweli ni kwamba wafanyabiashara na wajasiriamali wote wakubwa tunaowaona leo walianza kwa udogo sana. Mkisoma kitabu changu mtaona walianza kwa kitu kidogo sana. Mtasoma kwenye kitabu changu jinsi ambavyo kampuni kubwa sana sasa ya Bakhresa, na nilikoti kwenye kitabu changu kutoka kwenye kitabu cha Dr. Olomi, jinsi kampuni ya Bakhresa ama Bakhresa, mzee Bakhresa mwenyewe jinsi alivyoanza. Alianza kwa kidogo sana. Leo hii ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa sana, sio tu Tanzania lakini Afrika nzima kwa ujumla. Mwingine tunayemfahamu vizuri ni Dr. Reginald Mengi, na yeye mtasoma kwenye kitabu changu jinsi ambavyo alianza kwa udogo sana. Lakini kingine ambacho tunasahau ni namna ya kukuza vipaji vyetu tulivyonavyo, ili kuweza kupata mawazo ama fursa za ujasiriamali. Ya title kubwa ya kitabu changu kuna maneno yanasema mbinu za kipekee za kuanzisha, kuendeleza na kustawisha miradi na biashara. Naamini nilichokiweka kwenye kitabu ni tofauti kabisa na yale mazoea ambayo watu wamewahi kusoma kwenye maeneo mengine, ama yale ambayo wanajifunza na kusikia kwa, kama ulivyosema, au motivational speakers. Cha kwanza ambacho watakipata kwenye kitabu, kwanza hasa wale wanaoanza, mbinu za kuweza kuanza, unawezaje kuanza? Cha pili, unawezaje kuzitambua fursa? Fursa ziko wapi? Namna gani ya kuzipata fursa? Cha tatu, wale ambao wameshaanza, wamefikia hatua fulani, bado hawako rasmi, namna gani wanaweza wakarasimisha hizo shughuli zao ama biashara zao? Na hapo ndio kuna changamoto kubwa sana. Tunahitaji kueneza huu uelewa wa namna ambavyo watu wanaweza kurasimisha shughuli zao, kwa sababu huwezi kukua kama hauko rasmi. Kwa hiyo kuna mbinu na maelezo ya kutosha kabisa kwenye kitabu ya namna mbalimbali za kurasimisha shughuli zao na biashara zao.